Yamefika. Roho Mtakatifu, ninaomba katembee sasa katika viunga vyote hivi. Kila aliyeingia mahali hapa Bwana akasikie na kuelewa neno lako. Uweza wako Bwana uwe katika neno ukalete matokeo katika maisha yake. Ninaita uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukatamia watu wako sasa, neno lako likaote katika mioyo yao, likapandwe na kuota Bwana, likalete matokeo. Mchana wa leo ni mchana wa pekee tena wa kufunguliwa katika jina la Yesu. Ninazuia kila kazi ya ibilisi katika maisha yao, ninazuia kila mashambulizi ambayo adui ameachilia kwao yasiwapate na kuwaleta madhara, bali Roho Mtakatifu akawatamia na kuwalinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Haleluya, haleluya. Basi keti sasa ujifunze. Mchana wa leo nataka kitu kimoja ukielewe. Haleluya. Nataka uelewe kitu kimoja. Nataka uelewe jambo moja. Uweza uliopo ndani ya neno. Uwezo ama uweza uliomo ndani ya neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno, nafikiri unaelewa neno. Neno. Uweza uliopo ndani ya neno. Biblia yangu inaniambia Yohana wa kwanza sura ya kwanza 1:1 hadi 5. Walaka ni Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Naomba nisome hapo ili tuende pamoja. Tunataka tuangalie uwezo uliopo katika neno. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 4, ndani yake ndimo uliokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapozungumza habari ya neno, tunaenda kusoma katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, kuna habari ya neno. Na ukienda kitabu cha Mwanzo pia utaona habari ya neno. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nizungumze neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha Mungu, lakini baadaye nitazungumza neno linalotoka katika kinywa cha wanadamu au katika vinywa vya ibilisi pia. Bwana Yesu apewe sifa. Yako maneno yamesemwa na Mungu, yako maneno yamesemwa na ibilisi, yako na maneno yamesemwa na wanadamu. Yote haya yanamlenga mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno haya yana nguvu nyuma yake. Kila neno ambalo umewahi kulisikia na kila neno linalosemwa lina nguvu nyuma yake. Sasa hiyo nguvu inategemea ni nguvu ya namna gani, inategemea ni nani yuko nyuma ya hilo neno. Mungu atupe uelewa. Biblia inaposema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Sote tunafahamu uumbaji wa Mungu. Mungu wakati anaumba alikuwa anataja, si ndio? Alikuwa anatamka neno. Ngoja tusome kwa haraka tu hapo. Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3 wa muhimu sana. Mungu akasema. Hapo unaona Mungu akasema, maana yake akaachilia neno. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na nafasi ya Yesu Kristo ndio nafasi ya neno. Haleluya. Nataka uelewe ya kwamba iko nguvu nyuma ya neno ambalo limetamkwa katika maisha yako. Haijalishi ametamka mwanadamu, ametamka Mungu, wametamka watu wasiokupenda. Kuna mtu anakutamkia neno baya na linakutokea. Kuna watu wamekusema vibaya ikatokea, unafikiri ni jambo jepesi. Kuna nguvu ambayo imewezesha lile neno lililotamkwa lilete matokeo kwako.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo basi, kila neno linalotamkwa katika roho lina nguvu ya kutenda. Uje kuona watu wanajibusti kwa maneno. Mtu anakuwa na maneno mengi lakini matokeo hayapo. Maanake hakuna nguvu inayowezesha. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani unatamani, unatamka maneno mengi, mambo mengi mengi mengi, lakini ukiangalia kwenye uhalisia hayatokei. Kwa sababu gani? Hakuna nguvu inayopeleka. Neno ni kutumwa tu. Neno ni kama mbegu inapandwa, alafu baadaye kuna vitu vingine, kuna nguvu nyingine inahitajika kwa ajili ya kuotesha ile mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni uhakika wa mambo yanayotarajiwa, si ndio? Bayana mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ni mbegu imepandwa, halafu ikija nguvu nyuma yake utakuwa na taraja ya kweli. Kuna watu unaweza ukawapa neno la faraja na matarajio mazuri, lakini kama hakuna mbegu, kama hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu, imani inakuwa hafifu. Mungu ametuma neno ambaye ni Yesu na akampatia Roho Mtakatifu ili atimize mapenzi ya Baba. Kwa hiyo hakuna neno ambalo linatamkwa lisilotarajiwa kutimiza mapenzi fulani. Kuna neno limetumwa kwako linatarajia kutimiza mapenzi fulani, na kuna neno limetamkwa kwako unaogopa ukikumbuka, babu alinitamkia hivi, mama alinitamkia hivi, kama nimekuzaa, kama ni mwanangu, akakutamkia maneno magumu sana, na kwa sababu pengine alitamka akiwa katika roho pande wa nguvu za giza, neno lile lina nguvu, hauwezi kuliondoa kwa akili yako, hauwezi kuliondoa kwa maneno. Bwana Yesu atusaidie. Kila maneno yanayotamkwa katika ulimwengu wa roho yana nguvu, lakini usiogope. Sema sitaogopa kwa sababu Yesu yupo. Tunayo mamlaka ya kubadilisha maneno yaliyotamkwa kinyume na sisi. Ndiyo habari njema kwamba haijalishi mtu alitamka katika mazingira gani, maadamu umemwamini Yesu Kristo, tunaponyenyekea na kutubu mbele za Mungu tunasamehewa. Tukishasamehewa tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Ukishakuwa mwana wa Mungu hakuna laana itakayokugusa hata kama ametamka nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo yanawezekana. Hivi juzi nilipigiwa simu niende kwenye sherehe fulani ya mtoto kuadhimisha miaka 2. Huyo mtu anayepigia simu nilikuwa simfahamu, nilikuwa sijaonana naye. Kumbe ni mmoja wa wadada ambao mama yake alikuwa ameanguka yapata masaa 5. Waliwahi kupita watu watumishi wakaenda pale, yani wakawa wanawapa tu maneno ya faraja tu, jipeni moyo, jipeni moyo, wakijua ameshaondoka. Masaa 5 mtu amezima. Kwa hiyo yule dada ambaye yuko Mtwara akawa na dada mwingine ambaye ananifahamu mimi, akampa namba ya simu, nami nilikuwa ofisini siku hiyo. Kwa hiyo nikaenda nikamwambia sekretari wangu nifungulie store, akanifungulia store, tukaweka vocha ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ndipo nikaanza kulitia jina la Bwana. Tuliomba, niliomba, niliomba, niliomba. Yule mama aliamka. Masaa 5 amelala, watu wameshapita pale, wamesema hapa Bwana jipeni moyo tu. Aliamka yule mama, na kwa sababu ya hofu na nini, wakampeleka hospitali. Amen, wakampeleka Benjamin Mkapa, yuko pale Dodoma. Akaa siku ya kwanza, ya pili, usiku mmoja wakanipigia simu kwa saa 8. Mama yule akawa anaongea maneno ya mwisho mwisho, kama ushawahi kusikia mtu anaongea maneno ya mwisho mwisho anataka kuondoka. Anasema kitu gani, kitu gani sasa kinachonizuia nisiondoke? Kuna maneno akazungumza, wale wakawa na hofu kubwa. Ashukuriwe Mungu aliponipigia nikapokea simu, nikamwambia leo ndio mwisho wa mambo haya, mwisho wa taabu, Bwana anakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile roho ya mauti nikaipiga katika maombi. Asubuhi yake waliruhusiwa. Wakati wanaruhusiwa, wakampa namba ya simu mtu mwingine, mgonjwa mwingine alikuwa na uvimbe wa kichwani, ameandikiwa operation aje Muhimbili. Gharama za kumfikisha Muhimbili kwa ambulance ile ya serikali pamoja na operation ilikuwa ni milioni 3. Akasema hatuwezi, tunarudi nyumbani. Kwa wakati wale wanaondoka wanaenda kwao, wakaacha namba ya simu, wakanipigia simu yule mtu alikuwepo mume wake pale. Nikamwomba Mungu, nikamwomba Mungu, Yule mume wake aligeuka kuwa shemasi. Kitanda kilikuwa kitoshi. Nimejifungia chumba kwenye ofisi yangu hapa Mtwara, lakini sarakasi kitandani zinafanyika Dodoma. Yule mama nakwambia, kesho yake aliinuka akaenda nyumbani na anamtukuza Mungu mpaka leo. Haleluya. Mungu hana kizuizi cha umbali. Je, wewe uliyeko hapa tena una nafasi ya na kuwekea na mkono, wewe una faida sana, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika maombi tunatuma neno la Kristo ambalo lina nguvu ya Roho Mtakatifu, linaleta uzima. Haleluya. Ngoja nikwambie, kitakachokuokoa kutoka kwenye hali yako sio elimu yako. Kitakachokuokoa, kitakachonusuru hali yako ulionayo sio mali wala fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo wenye fedha wanaondoka. Nani anamfahamu asiyemfahamu Michael Jackson? Alitengeneza chumba maalum ambacho hata kama amezidiwa, hata kama amekufa kidogo, amekufa, apate msaada wa kuishi kwa muda kadhaa. Kile chumba kilikuwa na system ya usaidizi wa kupumua. Sasa hivi nafikiri elimu inaweza kaeleweka nikisema kwamba mtu ambaye amezidiwa, kwa mfano tatizo ugonjwa wa corona, wasio wanapewa zile, kuna vyuma maalum, zile mashine zile. Kwa hiyo yeye alikuwa ametengeneza system kubwa ya kutosha ili apate usaidizi na pesa alikuwa nayo, lakini saa ilipofika aliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa fedha na mali, umaarufu hauwezi kuzuia kusudi la adui. Shetani akikusudia kukuondoa, anakuondoa kwa sababu umekaa kwenye upande wake. Lakini niseme mchana wa leo, shetani hata kuondoa. Mabaya aliyokunenea tunayafuta yote. Mitego aliyokutegea tunaitegua yote. Nasema hivi, sikia neno la Mungu. Sikia neno linaloiachilia mchana wa leo. Iko neema ya uponyaji. Iko neema ya kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nitii na kutembea katika Roho Mtakatifu. Jambo lingine, kumbuka kinywa chako kinaumba. Kinywa chako kinaweza kuumba mambo. Mungu alitamka vitu vikatokea. Na Mungu ametupa uwezo wanadamu kutamka vitu vinatokea, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ameweka Roho yake Mtakatifu, ninapotamka ndivyo inakuwa kwa mapenzi yake. Na katika maisha yako unaweza kujitamkia mema. Kuna watu wamejikataa kuanzia wao. Jamii imekukataa, ukoo wamekukataa, na wewe umejikataa. Unatarajia nini? Unatarajia nini? Unaondoka, unakuwa hauna faida tena. Unaondoka tu, unaondoka. Hebu badilisha mtazamo huo. Jamii ikukatae, ndugu akukatae, wewe jikubali. Waambie mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Tena ninastahili baraka zote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kinywa chako kinaweza kikakuumbia uhai. Kinywa chako kinaweza kikaleta mauti kama ukiikaribisha. Niseme kwamba ukitaka kuleta mabadiliko katika eneo lako, kuna maeneo mengi ambayo unatamani uone mabadiliko, si ndio? Je, tunapenda mabadiliko? Tunapenda kuongezeka? Tunapenda kubarikiwa? Sasa kama unataka mabadiliko katika maeneo hayo, je, una neno gani linalokuongoza kuendea hayo mabadiliko? Una neno gani lenye nguvu linalokupa uhakika wa kuyaendea hayo mafanikio au hicho kitu unachokitaka? Lazima uwe na neno linalokuongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Pasipokuwa na neno la Mungu hauwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme kuzaa tena, viwete watatembea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Majini na mapepo, kila kazi za ibilisi katika maisha yako vitaondoka. Tunapigana katika roho, hatupigani kwa jinsi ya mwili. Tunapigana katika roho, hatupigani kwa jinsi ya mwili. Haleluya. Hebu simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo wakati wanapiga biti hapo ya kuabudu. Niseme kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwako kwa Mungu, na neno ni Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo neno. Pasipo neno hakuna ambacho kilifanyika. Nimemwomba Mungu, nimemwomba Mungu kwa ajili yako.
Nimemwomba sana Mungu kwa ajili yako. Kile ambacho natamani kiwe sasa kinaenda kutokea. Na waliofungwa katika giza watafunguliwa katika nuru. Shetani hufunga watu katika giza. Yesu anafungua watu wanaingia katika nuru. Hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Fumba macho.
Mimi siwezi jambo lolote bila wewe
Tafakari uwepo wa Bwana, tafakari. Bila Yesu hakuna linalowezekana.
Yesu,
Kwake yeye pekee mambo yote yanawezekana.
mimi siwezi jambo lolote
Kwa akili zako na elimu yako hauwezi.
bila wewe,
Fedha na mali haziwezi kukuokoa.
yeah, mimi siwezi,
Imba pamoja na mwimbaji.
yeah,
Haleluya. Hakuna jambo utakaloliweza bila kuwa na nguvu ya Mungu.
bila wewe Yesu,